Good morning and welcome to GBS Sports Extra. I'm Kevin Nyeriki. Here we discuss trending story in the world of sports. And today we're going to discuss about Chelsea versus Barcelona. Remember that Manchester United have given David De Gea 6 years contract, with De Gea demanding that he captains the Manchester United team. Welcome to the broadcast. But before that, let's begin from news side. FKF President Nicky Mwendwa has appointed Barry Otieno as the new acting chief executive officer. This comes a day after the CEO, Robert Muthoni, who is investigated for allegedly trying to hide the transfer of Sofapaka striker John Avire, stepped aside. Clement Ouma reports.
Kenya Federation President Nick Mwendwa has appointed Barry Otieno as their new chief executive officer on an interim basis to replace Robert Muthomi, who stepped aside on Sunday. Until his appointment, Barry was the Football Kenya Federation communication head, a position he held since the current regime took office. On Sunday, Muthomi stepped aside to allow investigations labeled on him about his purported involvement in the transfer of Sofapaka FC striker John Avire to an unnamed Egyptian side. Muthomi found himself in the bad books early last week after a letter he had purportedly signed emerged in the public as he requested the Egyptian embassy to grant Avire a visa visit in their country these coming days after the player represented Kenya in the Africa Cup of Nations. For GBS Sports, I'm Clement Ouma.
Yes, welcome back once again. Remember that you can send in your SMS through the SMS number, that's 122144, and tell us where you are from. And in studio today, I'm joined by Felix Nyandika, who is an accountant by profession, also a sports analyst. Kaka, mambo vipi?
Poa sana.
Naam, karibu.
Thank you.
Now, let's begin from that story. What's your take on that? Muthoni stepped aside, then Barry Otieno appointed by Nick Mwendwa.
Actually, it was long overdue. This is a guy who took Nakuru All Stars down. He's a guy who's credited to not, yeah, Robert Muthomi, not paying his players.
Muthomi.
The reason why he's at FKF is because he's one of the guys wenye walitumika na Nick Mwendwa to put him in office. That's why he was given that position. But you see, under arm dealings, njia, wanasema njia ya muongo ni fupi.
No.
So his day has come.
Do you think that is a good move? He decided to step down.
Yeah, yes, it was.
It was a good move.
Yeah, it was a good move.
Will it affect the investigation side?
I doubt. In that already he has stepped aside, that means he'll not be in office until the investigations are done.
Naam, hiyo inakuonyesha nini kama mchanganuzi wa export? Inakuonyesha nini ya kwamba kama maafisa wakuu wa FKF alafu wanashiriki katika njama ambao tunasema kwamba wanachunguza, lakini iwapo alishiriki ama alikuwa anamsaidia mchezaji wa timu ya Sofapaka vile kuweza kuondoka kwa njia ya mkato, inakuonyesha nini katika soka ya Afrika?
Inaonyesha kwamba ufisadi umekithiri na hii hata ukiangalia kikosi ambacho kilichaguliwa kwenda Misri, kulikuwa na malalamiko kwamba kuna wachezaji ambao walikatwa, ndo wale wachezaji ambao wako side ya federation wakabebwa.
Naam. Naam.
Now it's so obvious because players like Avire were taken, yet the top striker in KPL, Alan Wanga, was dropped for such like a player. Now it's the time that it's coming on the ground.
But Avire alikuwa na mchezo mzuri na timu ya taifa.
Alikuwa na mchezo mzuri ndio, but on the statistics side huwezi ukanyang'anya mtu kama Alan Wanga ama Jesse Were.
Naam. Naam.
Jesse Were amekuwa top scorer kwa Zambia for 3 seasons consecutively.
Jesse Were. Zesco. Naam. Kweli.
Alan Wanga alimaliza na mabao 18 kwa KPL nyuma ya Enosh Ochieng.
18 nyuma ya Enosh Ochieng. Naam. Naam.
Na John Avire alikuwa na mabao mangapi?
Na tuweze kupata baiti ya Nick Mwendwa tuweze kuona kwamba yeye alikuwa na maoni yapi kuhusiana na Muthomi na kuteuliwa kwa Barry Otieno.
I have accepted the request from Robert that he steps aside starting from today so that we can allow due process to be followed. Robert has been clear with us on the events that happened. Sofapaka also have talked to us And made their allegation in writing. So in this period we shall ask, and we have asked, we will ask the disciplinary committee to take up this matter as per our statutes, to look into it, to talk to all parties involved, and to make a recommendation to the National Executive Committee on what action to be taken, if any action needs to be taken in the coming days. I want to be clear that at this point, we want to maintain fairness for all parties involved, the club, the player, and the CEO, so that we can allow the committee to do its work properly and thoroughly and make a report to us on how to move forward. In the meantime, the emergency committee of FKF sat yesterday and made a resolution that in the foregoing, Barry Otieno will act as CEO of FKF with full authority in that period of time while Robert is away and while the work is being done, so that FKF can continue to execute its mandate as per the statutes. And as
Yes, that's the FKF President Nick Mwendwa. What do you make on that now that he is assuring the country that fairness will take place about that issue?
I think it's a good move, and Barry is a good man. He's the communications and yeah, also he also stands in for the marketing department.
He's been the communication officer of FKF.
He's the one credited with bringing Betin on board. That's why Harambee Stars wakiwa Egypt, there were no problems of salaries and such like issues when you could see it was obvious with other countries.
No.
Yeah, so I think he's a good pick. Hopefully he doesn't follow the route of Robert Muthomi.
For meantime, do you see that this saga Avire versus FKF will affect the camp for CHAN qualification against Tanzania?
Of course it will. Of course it will, because John Avire was one of the local players who had been picked by Coach Sebastian Migne to lead the striking force of the Harambee Stars. And now that he left the country for Egypt, that means we are short of strikers. That means going back to the drawing board, getting another local lad to replace John Avire.
But not yet. So Pakawal John Avire, they have not yet announced that he is moving to Egyptian side.
Of course, they are not. They've not announced, but he's not in the country.
He's not in the country.
He's not in the country. He was sneaked out by the...
Meaning he can't join the camp.
He can't join the camp, of course.
But you have the likes of Derrick Atanga, the Wazito striker.
Yeah, Derrick Atanga.
Do you think that they can fill in the Avire void in the Harambee Stars squad?
Yeah, formerly of Sony Sugar. In fact, it's a good chance for the young players to come in.
The likes of Atanga.
And yeah, the like of Derrick Otanga, so that they can show the country what they have and whether they can partner with the other strikers that the country has.
Yeah, Otanga. Let's move on to CHAN qualification. Harambee Stars, at the moment they are in Akamba, in Kasarani. First of all, let's get the bite of Sebastian Migne before we embark on that discussion.
But it will be a good experience for me to have some answer about new, young local players, and we will see. I think we will be ready to compete. Step by step, first thing is to be able to beat Tanzania. I think it's 50-50. We will see. We will try to develop a good team spirit because you know, when you're Kenya, it's important. We were qualified for AFCON because for this parameter, we were better than the opponent, you know. After, I don't want to talk about the quality, but it's the first one. Without team spirit, it would be difficult to exist when you're Kenya national team. We try to develop that. It's just the beginning of a camp with these players. From tomorrow, we will start.
Yes, that's Sebastian Migne, Harambee Stars head coach.
On his take about Kenya taking on Tanzania in CHAN qualification, what do you think? What do you make about that? Saying that is a 50-50 game.
He lacks an inspiration. He lacks inspiration.
At the camp?
No, the coach himself.
Yeah.
The moment he says 50-50, it's as if he's not sure whether we are going to beat Tanzania or not. I mean, this is a team sometimes back, Ghost Mulee used to beat 5 goals to nil.
Yeah.
And now this is a foreign coach who is in this country. He's supposed to be giving us inspiration and telling us we are going to war and we are going to win. But the moment he says 50-50, I'm a worried person.
You are a worried person.
Yes.
Don't you think that wale wachezaji wa timu ya Tanzania wengi wao ambao tulicheza nao katika kipute cha AFCON 2019, wengi wao wanacheza ligi ya Tanzania ukilinganisha na timu ya Kenya ambao tuliwashinda 2-3, tuliwashinda 3-2, na ukilinganisha na wachezaji wengi wa Kenya, the likes of Olunga, the likes of Marcelo, wanacheza nje, outside the country. Don't you think that that makes him worry about the Tanzania side? Sababu wachezaji wengi wanacheza ligi ya Tanzania ukilinganisha na wachezaji wa Kenya ambao walikuwa katika AFCON 2019.
That should not worry him. The reason is because Tanzanian league compared to the Kenyan Premier League, in my opinion, is not as strong. Because if you look at their two big teams, that is Yanga and Simba.
And Simba.
Simba utapata ni wachezaji kama watatu, ule goalkeeper na kuna defender anaitwa Msuva.
Naam.
Jamaa kama watatu ndio wa Tanzania.
Wanacheza ligi ya Tanzania. Ni wa Tanzania. Naam.
Wale wengine ni wa Yanga. Yanga has come to Nairobi. Wameoshwa na Gor Mahia kama mabao matano.
It was funny, yes.
Yeah, 4-0. So Tanzania, in my opinion, si with all due respect, si timu ya kuogopa.
Naam.
Tunaweza enda kwao hata tulazimishe sare na wakija hapa Kasarani tuwapige. So coach akisema 50-50, that's why nakwambia confidence inashuka.
Na tulifunga timu ya Tanzania mabao 3-2 tukiwa Misri. Unaona kwamba itakuwa revenge mission from the Tanzania side.
Of course, that is what they are looking at because they want to have a go at us. But Kenya being Kenya and this being a rivalry, because we are neighbors, so it's a local derby. So it's a good game. Na najua wanakuja wakifikiria wanataka kututandika.
Naam.
In as much as the coach lacks to inspire confidence to the fans, I hope he is inspiring confidence to the players, na hopefully we shall overcome Tanzania.
Tunaanza na kwao na tunamalizia nyumbani. Ni mechi ya kufuzu, ni mkondo wa kwanza. Tukimaliza huu tunaenda kukutana na mshindi kati ya Djibouti na timu ya Ethiopia. Your final prediction about Kenya taking on Tanzania. Nani afuzu? Mkondo wa kwanza kwanza. Tuanze
The fact that tunaanza away Tanzania, it shows that hata wenye kupanga hizi ratiba ya hizi mechi, that is CAF, wanaamini Kenya iko juu ya Tanzania kisoka.
kwao. No.
So kule Tanzania sare ya nunge nunge
Mbona? Itasaidia sana timu ya Kenya.
itasaidia timu ya Kenya.
Lakini tukija nyumbani wapate bao itakuwa barabara kwa timu ya taifa.
Itakuwa balaa, lakini ukimwangalia huyu kocha Sebastian Migne ni kocha ambaye unataka kumlinganisha na yule kocha aliyekuwa Manchester, Jose Mourinho. Ni jamaa anapenda kudefend.
Naam.
So anazuia sana.
Anazuia sana.
Sioni venye wale jamaa watapata bao hapa Kenya. Itakuwa ngumu sana.
Woni kama watapata bao. Tuweze kusonga mbele kidogo tuangalie ya kwamba CAF Champions League draw imeweza kutokea. Timu ya Gor Mahia msimu uliopita, timu ya Gor Mahia iliona Lobi Stars. Gor Mahia ilifunga Lobi Stars hapa nyumbani, Lobi Stars ya Nigeria. Kwani Nigeria ilimfunga nyumbani mabao 2, ikienda Nigeria akapoteza 3-1 na kuweza kufuzu kwa sababu walishinda 3-1 nyumbani, wakaenda away wakapoteza 2 mtungi. Unaona kwamba timu ya Gor Mahia msimu huu waiweka wapi ukitilia maanani ya kwamba wamempoteza mchezaji Francis Kahata na Jackie Tuyisenge?
Gor Mahia at the moment are rebuilding and
No.
nikiwaangalia from three dimensions, sioni kama watafika mbali katika michezo hii ya Champions League barani Afrika. Kisa na maana ni kwamba mechi ya kwanza watashinda, lakini ambaye wanakutana naye katika mkondo wa pili ndio wafuzu kuingia katika mechi za makundi ni USM Alger ama wanaita
No. Wanaenda kukutana na US Alger ama timu ya Niger ambayo inaitwa Sonidep.
Sonidep ama Sonidep.
Naam. Naam.
Nikiangalia naona kama USM Alger itapiga Sonidep, lakini sioni kama Gor Mahia wataweza kumpiga USM Alger. Kisa na maana, kwanza kocha wa USM Alger Ni aliyekuwa kocha hapa nchini wa Harambee Stars, Adel Amrouche.
Naam. Adel Amrouche.
So huyu jamaa anajua Wakenya sana. Na USM Alger has been here before and it has beaten Gor Mahia.
Naam.
So na Gor Mahia in that they are rebuilding,
So waona ya kwamba mkondo wa kwanza timu ya Gor Mahia itamshinda timu kutoka Burundi.
yeah, itamshinda timu ya Burundi.
Naam.
Hapo sina wasiwasi.
Haljano, lakini waona kwamba huyu Burundi alimaliza ligi yao na pointi 68, mechi 30. Waona kwamba si tisho kwa timu ya Gor Mahia.
Kitu ambacho kinafanya nikuwe na confidence na timu ya Gor Mahia ni experience ambayo wako nayo katika mechi kama hizi.
Naam.
So wale wa Burundi, wale jamaa ni wageni, bado hawajapiga katika mechi za kimataifa. Gor Mahia wamekuwa hapa kwa misimu sasa, huu ni msimu wa tatu mfuatilio.
Naam.
So kuna hiyo experience.
Umeweza kumtaja kocha mkuu wa timu ya US Alger Adel Amrouche. Uliona kwamba mwaka jana alifunga timu ya Gor Mahia. Na tunaenda kukutana naye iwapo timu ya Gor Mahia itamshinda Burundi, itaenda kukutana naye. Uonaje Gor Mahia wakikutana ama wakienda Champions League bila Jacques Tuyisenge ambaye alikuwa anafungia mabao mengi sana
Tuyisenge peke yake alikuwa na mabao kama 15
kwa ligi?
kwa ligi.
Naam.
So ukiondoa bao 15 za Tuyisenge ni kama umemkata Gor Mahia mguu moja. So ndio maana nimekuambia saizi wana rebuild, wameleta mastraika wengine kama kijana mdogo Eric Ombija, na
Tumeleta mchezaji mwingine kutoka timu ya Nairobi City ambaye alikuwa top scorer wa NSL.
sasa ile ni NSL, alafu sasa ile ni NSL National Super League.
Anaitwa Wala. Naam.
Umemtoa jamaa Super League, umemweka kwenye CAF Champions League. Ni kama wale jamaa ambao wanaogelea, kama hujui kuogelea alafu unatupwa kule wanasema depend, inakuwa balaa.
Naam.
But hope
Waona kwamba Wala ama wachezaji ambao Gor Mahia imeleta kwamba hawana tajriba.
hawana tajriba ya kutosha, and that's why nimesema they are on a rebuilding process. Watatandika huyu jamaa wa Burundi, but sioni kama watapita dhidi ya USM Alger, na hivyo ndio watashuka tena waingie katika kombe la mashirikisho, that is CAF Confederations.
Naam. La CAF Confederation Cup. Na tukiongelea CAF Cup, unaona kwamba timu ya Bandari tangu mwaka 2006 wameweza kurejea tena. Wakati wanarejea, waonaje vijana wa Bernard Mwalala?
Vijana wa Bernard Mwalala ni wazuri ndio, but kama Gor Mahia tu hapa nyumbani ni wazuri, but kukuwa tested away wakiwa wameenda nje ya mipaka ya Kenya inakuwa ni balaa.
Naam. Lakini tuliwaona wakicheza SportPesa Cup, walienda mpaka finali, walimwangusha miamba. Uliona timu kama Mbao, timu kama Yanga, Simba, Gor Mahia FC hakuweza kufika finali.
Lakini sasa huwezi ukakompea yale mashindano ya SportPesa Cup na mashindano kama haya ya Confederations. Kisa na maana ni kwamba pale unakuta kocha anajaribu mifumo mpya na wale wachezaji ambao walikuwa wamesign mid season ndiye anajaribu kuwatumia pale.
Naam, naam.
So that's why they performed. Si ati ni wazuri sana.
Naam. Kuna goalkeeper wa timu ya Bandari Faruk Shikalo ambaye akahama Kaigura akaingia timu ya Yanga. Unaona kwamba kwa njia moja ama nyingine ni pigo kwa timu ya Bandari.
Naam, ni pigo kubwa manake Faruk pia ni kipa wa timu ya taifa Harambee Stars. Hiyo inamaanisha hakuna tajriba ya kutosha kucheza katika mechi za kimataifa. Na ukimkosa mchezaji kama huyo, hiyo inamaanisha you are one man less. Ni kama unacheza na watu 10, japo atakayechukua nafasi yake pia ni mzuri, but huwezi ukamkompea na aliyetoka.
Yes. Unaona kwamba watamkosa mchezaji Faruk Shikalo.
Of course,
Tumeona wakicheza hii Kagame Cup wakaondolewa. Licha ya kwamba hawakushindwa, walitoka sare mbili, wakapata qualifications, wameweza kuondolewa. Wakapoteza mechi ya mwisho. Unaona kwamba watamkosa mchezaji Faruk Shikalo.
Faruk alikuwa ni nguzo katika timu hiyo ya Bandari, alikuwa ni nguzo kubwa sana, na yeye kuelekea Yanga ni jambo nzuri, manake itamsaidia maishani na hata katika career yake. Lakini Bandari watamkosa sana, manake huyu ni kipa ambaye alikuwa kwa timu ya taifa, na hiyo ni experience tosha.
Naam.
Yeye kukua kwa timu ya taifa na hata alisafiri nao kwenda kule Misri, hiyo inamaanisha ameacha pengo kubwa sana na wataifeel hii season.
Mbona wachezaji wengi wa Kenya ambao wanatoka ligi ya Kenya wanaingia ligi ya Tanzania? Ukiangalia mchezaji Meddie Kagere wakati alitoka timu ya Gor Mahia alienda Tanzania. Ukiangalia mchezaji Kahata ameingia Tanzania. Mchezaji Faruk Shikalo Gura Bandari ingia Yanga.
Si mara ya kwanza wachezaji wa Kenya kuelekea Tanzania. Hata huyu coach wa Bandari mwenyewe Bernard Mwalala na alichezea Yanga, na kuna jamaa kwa jina Boniface Ambani ambaye ni kocha mkuu wa AFC Cubs, that is AFC Under 20.
Bernard Mwalala alicheza ligi ya Tanzania. Naam, naam.
Ni jina kubwa sana Simba na Yanga. So si mara ya kwanza. Alafu wale Tanzania kwa Kiingereza tunasema wamefanya investment.
Wameinvest katika kandanda kutuliko sisi wa Kenya. Kule kuna michuzi
Naam.
kama posho ambalo Kahata anaenda kupata kule, signing fee peke yake ni milioni 4 za Kikenya.
Naam. Naam.
Bilioni 4 ndizo pesa ambazo timu ambayo inashinda KPL inapewa hapa Kenya. Sasa kule hiyo unapewa kama sign on fee.
Hiyo ni Francis Kahata anapata.
Huyo ni Francis Kahata.
Naam.
So kule kuna posho, so huwezi ukawalaumu.
Naam, unaona kwamba tukimalizia mambo ya masuala ya Kenya na East Africa, unaona kwamba itakuwa pigo kwa ligi ya Kenya. Jana tumemwona Nick Mwendwa akisema kwamba iwapo SportPesa watajiondoa katika ligi ya Kenya, no need ya kuanza ligi msimu ujao.
Ni kweli itakuwa ni pigo kubwa sana, manake hata SportPesa wakiwa kama msimu jana tuliona timu kama ya Mount Kenya United ikipeana walkover, na hii ni ligi ambayo inakuwa sponsored na giant betting company kama SportPesa.
Naam. Naam. Naam.
So what does it tell you, hawa jamaa wakiondoka kutakuwaje na timu kama Gor Mahia, timu kama FC Leopards ambazo ni timu za wanaziita community clubs ambazo zinategemea community kusurvive.
Jamii, naam.
So itakuwa jambo ngumu, but hopefully serikali na wale washikadau wengine wataweza kuketi chini, wazungumze, wasikizane, ndo hii msukosuko iweze kuisha.
Sababu waona ya kwamba 70% ya ulimwenguni kote maligi zote ya kwamba wahifadhi wakuu ni gambling ama betting sites. Ukiona ya kwamba ligi ya Kenya SportPesa Shield, wana Kenya Premier League inaitwa SportPesa Premier League, unaona kwamba itakuwa pigo hata kwa wachezaji wenyewe.
Itakuwa pigo kubwa sana, manake 80% ya, naweza nikasema kwa in confidence, 80% ya salaries za hawa wachezaji wa wote ambao wanacheza KPL zinalipwa na SportPesa, in that wao ndio main sponsors.
Naam.
Na timu mingi, tuseme kwa mfano kama hizi timu za Sugar Belt hazina, that is Sony Sugar, Chemelil, Nzoia, Muhoroni.
Sony, Nzoia, Muhoroni, no.
Hizi ni timu ambazo hazina ufadhili mwingine other than the grants ambazo zinatokea kutoka kwa KPL. Na hizi grants ambazo zinapeanwa KPL zinatoka kutoka kwa sponsor, na huyu sponsor ni SportPesa. So ukimuondoa SportPesa kwa hiyo equation itakuwa ni balaa.
Itakuwa pigo.
Yeah, pigo kubwa sana.
Maombi yetu ya kwamba serikali na wale wahisani wengine na wadau wote, washikadau wote wataingiana waweze kumaliza hii shida ambayo imeweza kuingia, tuweze kusonga mbele. Timu ya Chelsea leo wanacheza na timu ya Barcelona. Wakati Chelsea wanakutana na timu ya Barcelona, kuna taarifa ya kwamba mchezaji Lionel Messi na Luis Suarez hayuko. Naona kwamba ni pigo kwa timu ya Barcelona.
La hasha.
Mbona?
La hasha. Manake pale Barcelona kuna systems. Systems ya kwamba hata ukitoa player kutoka kwa Youth Academy, anajua mtindo wa Barcelona ni huu. Ukimweka kwa timu leo hii ataperform.
Naam.
Sioni kama Chelsea ana lake leo.
Uone ya kwamba Chelsea ana lake leo.
Ni pre-season ndio, na wanasema don't look too much into the pre-season because makocha wanaangalia mitindo tofauti ambayo watatumia na wachezaji ambao watakao watumia.
Yes.
Lakini huyu ni Barcelona.
Ni Barcelona.
Huyu ni Barcelona.
Na mtazamaji, ukumbuke ya kwamba wewe mwenyewe unaweza nitumia ujumbe kupitia nambari ya ujumbe ambao ni 2144, uweze kuniambia wewe waonaje timu ya Chelsea, nani atashinda, nani ataibuka na ushindi mwendo wa saa 8:30. Chelsea wanacheza na timu ya Barcelona, unapigia nani upato? Nambari ya ujumbe 21144, uniambie uko wapi, nitaweza kusoma ujumbe wako tukiweza kumalizia. Kaka, unaona kwamba timu ya Barcelona wakati wanakutana na timu ya Chelsea, kuna wachezaji N'Golo Kante aliweza kupata jeraha, atakosa mchuano wa timu ya Chelsea, na unaona kwamba mastrikers wengi wa timu ya Chelsea hawamo. Nikisema hawamo, ya kwamba Chelsea haina mastrikers wazuri.
Haina mastrikers wazuri.
Naam.
N'Golo Kante, wacha tuanzie hapo kwa N'Golo Kante. N'Golo Kante ni kiungo hamna duniani kiungo mkabaji kama N'Golo Kante.
Naam.
Na iwapo Chelsea watacheza bila N'Golo Kante hata msimu huu kwa nusu tu ya msimu.
Lakini naam.
Manake huyu N'Golo Kante wengi hawakumuona alipokuwa Leicester, but yeye ndiye alipatia Leicester kile kikombe, manake wali concede the least number of goals.
Mwaka 2016.
Yeah, wali concede the least number of goals.
Naam.
In that he is a defensive midfielder, he was able to shield the defense well and the goalkeeper. Na alipokuja Chelsea vile vile alifanya kazi ile, na yeye ndiye aliweka Chelsea pale top 4 kwa sababu jamani kama engine hachoki. But sasa ukimuondoa kwa hiyo equation alafu urudi uongeze masaibu ambayo yanakumba Chelsea ya washambuliaji, inakuwa ni balaa.
Naam.
Manake
Lakini msimu jana tumeona ya kwamba N'Golo Kante hajakuwa na matokeo ama msimu ambao tumekuwa tumemzoea N'Golo Kante.
ya Lakini ukiangalia tuseme kama game ya mwisho ambayo walicheza ya Europa League na Arsenal, huyu jamaa alikuwa na injury.
Naam, na Arsenal.
Ilibidi jamaa wamefanya juu chini kuhakikisha kwamba amecheza ile finali. Inakuonyesha the caliber of player that N'Golo Kante is.
Wakati msimu unaanza, unaona kwamba timu ya Chelsea itamkosa. Unajua mchezaji akianza kuwa na jeraha huwa inamsumbua sana. Unaona kwamba itamkosa ukitia maanani ya kwamba mechi ya kwanza anacheza na Manchester United.
Itamkosa sana, na ligi ya Uingereza ni ligi ambayo kuna kutumika nguvu na mbio compared to other leagues ambapo kama La Liga kuna akili mingi. Uingereza ni mbio na nguvu, na mchezaji kama N'Golo Kante anafit kwenye ligi hii, manake jamaa ana nguvu na ana hiyo pace. So ukiondoa hiyo character kwa timu ya Chelsea, naona kama watamkosa sana.
Mchezaji Antonio Griezmann huenda akaanza mechi yake ya kwanza katika timu ya Barcelona. Wamuonaje Griezmann na timu ya Barcelona? Ataisaidia timu ya Barcelona ama angeenda Barcelona angetafuta kwingine?
Ataisaidia timu ya Barcelona sana, manake he is touted to be replacing Luis Suarez.
Luis Suarez.
Luis Suarez, because if you look at Luis Suarez previously, he has been scoring 20 plus goals, but last season he didn't get to 20 plus goals. That's why they've gone for Antoine Griezmann, who is a proven goal scorer from the national team to the club side. Na hata ukimwangalia kwa club kama Atletico Madrid ambayo ni well drilled defending team, but jamaa anakupigia bao 20 na
Lakini unaona kwamba mtindo wa Barcelona na mtindo wa Atletico kidogo hauambatani.
hauambatani, lakini sasa ni kweli uambatani, but ukimwangalia kocha Ernesto Valverde anaamini kwamba huu jamaa ni goal poacher, ni wale wanaitwa number nines, anaweza akakufungia bao wakati wowote kutoka ango yoyote.
Naam. Anaweza kufungia bao wakati wowote kutoka ango yoyote. Naam.
Kwa hivyo wanaona ni kama ataingiana seamlessly na ile timu ya Barcelona.
Kuna mchezaji De Jong ambaye ameweza kuingia timu ya Barcelona. Kuna mchezaji kama Busquets. Waionaje Barcelona, tukimalizia masuala ya Barcelona wakati wanakutana na timu ya Chelsea?
Huyu jamaa Frenkie de Jong ni mchezaji hatari sana, na ukimwangalia alipokuwa Ajax, wanasema alikuwa anacheza kama huyu kocha wa Manchester City Pep Guardiola.
Naam.
Frenkie de Jong maanake ni defensive midfielder, na katika sekta hiyo Barcelona ukimwangalia ni ambaye anacheza position hiyo ni Sergio Busquets, na miaka imeelekea sasa, anapiga
Busquets, naam. Hata Rakitic miaka imesonga.
wanapiga 30 na so walihitaji kureplace huyo jamaa, na pale Europe yote hakukuwa na mchezaji ambaye angeweza kureplace Sergio Busquets kama Frenkie de Jong.
Naam. Naam. Kama De Jong. Ni mchezaji ambaye anacheza katikati, defensive midfielder, lakini hatuoni mara mingi akipiga watu kiatu sana. Leo tumezoea namba 6, namba 6 ni kiatu. Lakini yeye apigi watu kiatu. Mchezaji Kepa Arrizabalaga na Tammy Abraham wameweza kurejea katika kambi ya timu ya Chelsea. Lakini upande mwingine Lionel Messi, Griezmann na Suarez wataweza kukosa mechi wakati wanacheza. Unaona nani anaweza saidia timu ya Chelsea iwapo wanataka kuishinda timu ya Barcelona?
Timu ya Chelsea kwa leo nikakuwa kocha Frank Lampard, nitawatumia vijana wadogo, manake kumfunga Barcelona, manake wana ule uchu, wanataka kuonyesha kwamba wanaweza, na itakuwa vizuri akitumia vijana, manake akitumia haja jamaa wengine, tuseme kwa mfano kama Olivier Giroud, sioni jinsi atakavyopenya ngome ile, but wachezaji kama kwa mfano kama Tammy Abraham ni wachezaji ambao hawajulikani sana, hivyo hawa jamaa wa Barcelona watakuja na ile mentality wamemzoea Giroud, lakini sasa ukiwapatia Tammy Abraham itakuwa ni hesabu tofauti kwao.
Naam. Kumfunga Barcelona. Naam. Naam. Nataka tuongelee washambuliaji wa timu ya Chelsea. Batshuayi amecheza mechi 32, amefunga bao 7. Mchezaji Giroud amecheza mechi 40, akafunga mabao 5. 40 games, 5 goals. Yeah, na mchezaji Tammy Abraham amekuwa on loan. Hii ni kuambia nini wakati timu ya Chelsea inaanza msimu na hawana striker na hawezi sign striker at the moment? Ya kwamba kuna mchezaji ambaye ameweza kufikia Costa. Costa unajua alicheza mechi 89 akafunga mabao 52. Ina ishara ya kwamba kwa mechi moja anafunga bao moja. Ni 1.7 per game.
Wanasema numbers don't lie.
Naam.
And surely numbers don't lie. Mchezaji kama Diego Costa ako na rate ya one game one goal.
1.7 goals.
Sasa alafu rudi umlete Giroud amepiga mechi 40 ana bao 5.
Bao 5.
Michy Batshuayi amepiga mechi 37, 32 games 7 goals.
32 games, 7 goals.
I mean, it goes without saying, unless they pull up their socks, Honestly, Chelsea will struggle up front.
Do you think they will struggle now that Hazard has moved to Real Madrid?
Of course they will, of course they will, kwa sababu Hazard mara mingi last season alikuwa anacheza kama shadow striker. Alikuwa anacheza kama Messi alipokuwa anaipigia Barcelona before Suarez.
Naam.
Ungedhani ni yeye namba 9, lakini si yeye namba 9, wanaita shadow striker.
Naam.
Na mabao mengi ya Chelsea yalikuwa ni mabao ya Eden Hazard. Sasa umemuondoa Eden Hazard kwa ile equation. Na wale jamaa ambao wanakuja kufill in hiyo gap ni wachezaji wadogo kama Callum Hudson-Odoi ambaye ana jeraha, hata anza, manake wanasema Odoi ndiye ata replace Hazard.
Hakuna jeraha by the Anaumia, naam. Hazard.
Lakini yale mabao ya Chelsea nashindwa kuona mahali ambapo yatatoka, manake kama washambuliaji ni kama Giroud,
Lakini kuna mchezaji Christian Pulisic.
Pulisic.
Naam.
Pulisic hatujamuona sana, manake amekuwa pale Ujerumani na hajakuwa akicheza sana. So hii ni ligi mpya, wacha tuone atatu prove wrong, kama maybe atatu prove wrong kama huyu jamaa wa Man City Kevin De Bruyne, manake alikuwa Chelsea akaenda Ujerumani, watu hawakumuona sana, lakini aliporejea City alirejea na vishindo.
Naam, Wolfsburg akarejea City.
Hopefully Pulisic ataweza kumreplace Eden Hazard vilivyo.
Wakati tunaongea kuhusiana na timu ya Manchester City, Manchester City inasema kwamba iko tayari kumpatia Kylian Mbappe mshahara wa wiki moja £875,000 per week. Waonaje hiyo timu, hiyo deal ya Manchester City kumpatia na wako na wachezaji wazuri kama mchezaji kama Aguero?
Sioni kama hiyo deal ita go through, manake wanasema during pre-season usipochunga utashikwa na mshtuko wa roho kama umeinvest a lot of emotions in football.
Naam.
Manake sasa ukiwa unaona ripoti kama hizi za waandishi wa habari ati Mbappe anatoka PSG na atapewa kitita hicho chote, ni kweli Man City wanaweza wakatoa hicho kitita, lakini vile vile ujue kwamba PSG pia wanaweza wakatoa kitita hicho.
Naam. Akuje Man City. Naam. Lakini si ni mingi sana kwa mchezaji ambaye hajafika umri wa miaka 22. Unaona ya kwamba ni mingi.
Ni mingi sana, ni mingi sana, but
£875,000 per week.
ndio maisha. Everybody get paid for their art or their
Ana deserve kupatiana pesa kama hizo?
ana deserve. Ndio mchezaji bora wa umri wake katika duniani kote.
Naam, duniani kote, naam.
Hata ukiangalia mechi za kombe la dunia walikuwa wanamlinganisha na mwenda zake Pele. Manake Pele akiwa miaka 17 na huyu jamaa Kylian Mbappe akiwa miaka 19, yale mabao ambao wamefunga ni the same. So it's a good thing that Kylian Mbappe anakuwa analinganishwa na Pele. So kitita hicho kinakaa astronomical kama wazungu wanasema abnormal, but if Man City wanaona ana deserve, then why not?
What do you make of Paris Saint-Germain now that Neymar anatakana aondoke, wanahabari wanasema kwamba Neymar anaondoka, mchezaji Mbappe anaondoka. Ni nini kinafanyika katika timu ya PSG? Ama ni ligi ambayo tunasema kwamba ni ligi ni duni ama huwezi compete na timu zingine? Nini inafanyika katika timu ya PSG?
PSG kwa maoni yangu mimi naona wamwachilie Neymar.
Mbona?
Naona wamwachilie Neymar, manake Neymar ni kama kirusi. Neymar ni kirusi kwa sababu ni jamaa ambaye anapenda, Waingereza wanasema show off, a lot of show off. He doesn't have time for football.
Naam.
Hata ukiangalia katika timu ya Brazil, Brazil ilishinda Copa America na walishinda bila Neymar.
Kama Neymar yuko na alikuwa amepata jeraha.
So alikuwa amepata jeraha, but every other time that Neymar is on the field, Brazil does not perform kwa sababu huyu jamaa he does not turn up. But if these other players are given a chance, they always turn up and Brazil wins, ama unakuta PSG inashinda. Lakini as long as huyu jamaa yupo, manake anataka kamera zote zinamwangalia yeye ama macho yote yako kwake, he tends to overdo these things. Ni mchezaji talented ndio, but if you are talented and you are not disciplined, bas hamna ambapo unaelekea.
Lakini alikuwa na msimu wa kubana sana, msimu ambao watu wengi walisema kwamba ile msimu wake wa mwisho akiwa timu ya Barcelona alifunga mabao 20 akiwa Barcelona. Nini ilifanyika na mchezaji kama Neymar ambaye wengi walikuwa actually alimaliza namba 3 wakati huo, wakati wa Ballon d'Or?
Kitu kilichomfanya kwanza Neymar akatoka Barcelona akaenda PSG ni manake alikuwa amechoka kukaa chini ya shadow ya Messi.
Messi. Naam.
So alikuwa anataka pahali ambapo atashine.
Ataonekana aweze kucompete na Messi.
Ataonekana. Ndio. Na hicho ndio kitu ambacho kinamfanya mchezo wake udorore. Manake football is all about discipline. If you don't have discipline, bas kwenye soka hautatoboa.
Na anataka kurejea timu ya Barcelona.
Anataka kurejea Barcelona maanake anajua pale ni anataka kwenda kujiredeem.
Naam.
Hamna lingine, anataka kwenda kujiredeem manake sasa anajua muda wake unaisha, amefika miaka 25 na sasa ikiwa umefika hapo na kwa timu yako ya taifa huchezi, katika klabu chako huchezi na unalipwa pesa mingi, people are demanding for results, so itabidi amerudi Barcelona ili aweze kujiredeem.
Naam. Naam. Na tuweze kusonga mbele tuangalie timu ya Arsenal. Waona kwamba mchezaji William Saliba huenda akajiunga na timu ya Arsenal, lakini kuna madai ya kwamba atajiunga na Arsenal na umwache on loan kwa timu ya Saint Etienne. What do you make of on that now that mchezaji Laurent Koscielny ameweza kuondoka, wametangaza ya kwamba atajiunga na timu ya Rennes?
In that this is Arsenal, and Arsenal being Arsenal, you are never sure until pen is put to paper.
No. What do you mean? What do you mean Arsenal being Arsenal?
Arsenal being Arsenal is that they are always linked with the players.
Naam.
So the fact that they always linked to the players means that until pen is put to paper na umuona ule mchezaji ametia sahihi na amekuwa unveiled, bas huo mchezaji utamuita wa Arsenal.
Naam.
But stories doing round is that William Saliba is going to sign for Arsenal, but he'll be taken back to Saint Etienne on loan.
Saint Etienne.
Na Koscielny anataka kuondoka, anataka kwenda Bordeaux. Koscielny nikimwangalia naona ni kama ameangalia, he has seen into the future. He doesn't see kama pale Arsenal kuna future because wale jamaa wanasema bodi ya Arsenal imepatia Unai Emery kitita cha milioni 40, na milioni 40, honestly, in this inflated football market at the moment, those are peanuts. Manake kama unaingia soko ambayo mchezaji kama, with all due respect, Romelu Lukaku is costing you 75 million pounds na wewe umekuja na milioni 40, sidhani kama utapata mchezaji wa kaliba ya juu kama ambaye unataka, unless wapate wachezaji on loan.
Naam. Lakini kuondoka, lakini ukisema kwamba mchezaji Laurent Koscielny ameweza kuangalia mbele kutoka timu ya Arsenal kujiunga na timu ya Bordeaux, hapo unaona kwamba ni kama amechemsha.
Hajachemsha, manake huyu jamaa kuna miaka 33.
Naam.
Ni jamaa ambaye is in the twilight of his career, anaelekea retirement na ni jamaa Mfaransa, so anarejea nyumbani.
Anarejea nyumbani.
Sioni kama hajachemsha, anarudi tu nyumbani, yeah.
Amechemsha. Naam. Anarudi nyumbani. Timu ya Arsenal bado inamtafuta Zaha. Do you think Zaha akiingia timu ya Arsenal inaweza isaidia timu ya Arsenal?
Of course Zaha atasaidia timu ya Arsenal sana, manake Zaha mwenyewe ameweza kuiweka Crystal Palace kwa ligi misimu kama mitatu ikifuatana. Mabao yake tu yamekuwa akiweka Crystal Palace kwenye ligi, na haya mabao ukitransfer ulete, tuseme kwa mfano Arsenal, Arsenal hata inaweza ikarudi top 4, lakini problem ya Arsenal, pale kwa kukatisha, problem ya Arsenal si washambuliaji, problem ya Arsenal ni defensive midfield kurudi nyuma, manake wanavuja sana,
Tulimuona wanafunga bao mingi
wanafunga mabao lakini nao wanafungwa kufungwa.
na wanafungwa.
Hiyo ndio shida kubwa ya Arsenal. So hata wakimsaini Zaha na wasiposolve problem ya kudefend inakuwa ni balaa.
Naam. Lakini tumemwona ameingia timu ya Manchester United, matokeo yakuwa mazuri kwa mchezaji Zaha.
Of course, hayakuwa matokeo mazuri manake by then alikuwa ni kijana mdogo, alafu kocha alikuwa Moyes, na si Moyes aliyemsaini kuja Manchester United, ni Ferguson.
Kocha alikuwa Moyes. Ni Ferguson. Ni Ferguson.
Hakuwa mchezaji ambaye aliingiana na mbinu za David Moyes, kwa hivyo ilibidi wamemwachilia amerudi Crystal Palace ambako alitoka.
Naam.
Ndio.
Unaona kwamba akiingia Arsenal atasaidia, umesema hivyo. Tuweze kuangalia mchezaji Gareth Bale. Gareth Bale, Zinedine Zidane anasema kwamba wanamwachilia kutoka timu ya Real Madrid. Lakini amewashindia taji 13. Ni nini kinafanyika katika timu ya Real Madrid ya kwamba mchezaji kama Gareth Bale hawezi kulinganishwa na mchezaji kama Beckham? Beckham alishinda mataji mawili akiwa na timu ya Real Madrid. Gareth Bale amekuja ameshinda 13, lakini bado heshima hapatiwi katika uwanja wa Santiago Bernabeu.
Ikiwa wewe unafuatilia hivi vipindi vya hawa wa Filipino na Mexicans,
Naam.
zinaitwa soap operas.
Naam.
Now this is a serious soap opera in Real Madrid.
Real Madrid.
There's more than meets the eye. Manake huwezi ukasema Gareth Bale haingiani na system za
Zinedine Zidane.
Zizou.
Naam.
Manake amewashindia mataji Zizou akiwa kocha, na ndio wafike point ya kusema kwamba huu jamaa simtaki.
13. Naam.
There is more than meets the eye. Kuna zaidi ya hapo. Mimi siamini ati kwamba ati Bale ni mchezaji ambaye Real Madrid itaamuka iseme Bale aondoke, keeping in mind that tayari walishamwachilia Cristiano Ronaldo.
No.
Na hawaja replace Cristiano Ronaldo.
Wameleta Hazard.
Wameleta Hazard, lakini huwezi compare Hazard na Ronaldo.
Naam.
Mabao ambayo Ronaldo anapiga ni mabao mingi sana. Hazard ndiye anapiga mabao, lakini huwezi ukacompare na Ronaldo. So ukiwa umemwachilia Bale, hiyo ni kusema unaondoa mabao kama 20 kwa hiyo timu.
Unaona kwamba kwa njia moja ama nyingine ita affect timu ya Real Madrid. Juzi tumeona wakicheza na timu ya Bayern wakafunga mabao 3-1 licha ya kwamba ilikuwa mechi ya kirafiki.
Lazima itawaadhiri, manake huyu jamaa ni striker wa kaliba ya juu, na unapoachilia mchezaji kama Gareth Bale, unless unalete a serious replacement ya Gareth Bale, then mimi naona kama itakuwa ni baptism of fire kwa Zizou, manake atakuwa ni kweli atamwachilia Bale, but asipo perform pale Real Madrid, unajua it's either you perform or you ship out. Ndio.
Naam. Kuna mwelekezi wangu ambaye anaitwa Ben ambaye ni shabiki mkubwa wa timu ya Chelsea. Ulisema kwamba Chelsea watapoteza kwa Barcelona. Sasa amekuja na swali, anauliza ya kwamba nini kinafanyika kwamba timu ya Real Madrid inatumia Uingereza kama academy. Wakiachilia wanakuja Uingereza wanatafuta wachezaji. Wamekuja wamemchukua Hazard kutoka timu ya Chelsea. Uliona kwamba wakimchukua mchezaji Ronaldo kutoka timu ya Manchester United. Mbona Real Madrid ama timu mingi zinakuja ligi ya Uingereza?
Wale jamaa wana posho.
Naam, pesa.
Pesa ambazo wako nazo ni hatari sana.
Naam.
Alafu yale mataji ambayo wako nayo ni timu ya haiba kubwa. It's a dream for any player to play for Barcelona or Real Madrid. So when Real Madrid or Barcelona comes knocking, rarely does a player anakataa kuenda.
Huwezi kataa. Naam.
Ndio.
Huwezi kataa. Tuweze kumwangalia huyu Gareth Bale. Kuna madai ya kwamba huenda kaenda timu moja Uchina na wanasema kwamba kwa wiki moja watakuwa wanamlipa milioni 1. Uonaje hiyo pesa?
Sioni kama
Wiki moja milioni 1. 1 million pounds per week.
vile ambavyo namjua mchezaji Gareth Bale bado anataka kupiga top flight football, na sioni kama ile ego yake itamkubali kwenda Uchina at the moment.
Naam.
Manake Uchina ndio kuna pesa ndio, but the kind of football that Gareth Bale wants to play sidhani inapatikana China.
Lakini miaka imesonga.
Miaka imesonga, but he is a top flight player.
Bado ako sawa.
Bado yuko sawa, ni jamaa yuko fit, unaweza ukamweka class moja na Cristiano Ronaldo in terms of fitness.
Actually amefungia timu ya Real Madrid mabao mawili katika fainali ya klabu bingwa barani Ulaya, Champions League. Amefunga mabao mawili, lakini treatment ambayo anapatiwa katika uwanja wa Santiago Bernabeu, hata wengi wanashangaa. Mchezaji Ozil, mchezaji Di Maria, unaona kwamba wachezaji wengi, hata Eric Abidal akiwa timu ya Barcelona. Nini kinafanyika na hizi timu kubwa kubwa ya kwamba ukicheza hata Wayne Rooney akitoka timu ya Manchester United, treatment haikuwa poa. Nini kinafanyika na timu kubwa kubwa?
Ndio maana nimekuambia kwa mfano mchezaji kama Gareth Bale, honestly speaking there's more than
Miss the
yeah, because he is a top player and he is a player that will give you his sweat and blood. But when Coach Zizou decides that he no longer wants the player, then mimi naona ni kama there's a lot in this story. But wachezaji kama Ozil, wachezaji kama Eric Abidal, Eric Abidal alikuwa na shida ya, walikuwa wanasema alikuwa na shida ya figo.
ya Figo. Naam.
So yeye haikuwa kutoka kwake hakukuwa na maneno mingi. Lakini Ozil time yake pale nini Real Madrid ilikuwa imesha. Maana yake alikuwa amekuwa signed na coach Mourinho after the 2010 World Cup. So when Mourinho alitoka Real Madrid, time yake ilikuwa imeisha hapo hivyo.
Naam.
Maana yake Mourinho anapenda specific players because of the specific duties zenye anakupatia pale uwanjani.
Naam.
Ndio.
Lakini tumeona mchezaji Didier akitoka timu ya Chelsea. Ile standing ovation ambayo alipatiwa ni ya kufana sana, ya kutilia mfano. Tumeona wachezaji wengi lakini si timu zote. Unaona kwamba tukimalizia masuala ya timu ya Real Madrid na timu zote, unaona kwamba Gareth Bale ameweza kufaidika kujiunga Madrid ama angesalia timu ya Tottenham? Sababu ameshinda Champions League na Real Madrid.
Ukiangalia yale mataji ambayo Gareth Bale ameshindia Madrid, na kama angekuwa Tottenham.
Ameshinda. Naam.
Kwa mfano Tottenham msimu uliopita walifika fainali ya Champions League, but walikuwa wanasema Tottenham ilikosa mabao ukilinganisha na Liverpool. Liverpool ilikuwa na Mane, Firmino na Salah. Walikuwa ni wachezaji ambao wanakupatia mabao, but sasa ungecompare wachezaji kama hao wa Liverpool, front three ya Liverpool ungecompare na Tottenham, la hasha. That's why kama huyu jamaa angebaki Tottenham, angeisaidia Tottenham.
Naam.
Yale mataji ambayo yako Madrid Labda moja ingekuwa Tottenham.
Naam, actually hii ilikuwa message ambayo ilikuwa imetumwa hapa, ujumbe ulikuwa umetumwa na Nora, alikuwa ameuliza ya kwamba je, Bale amefaidika kujiunga na Madrid ama angesalia timu ya Spurs? Anasema kwamba anafuatilia. Amal anasema kwamba hebu uliza mchanganuzi ya kwamba mchezaji Ozil asalie timu ya Arsenal ama agure?
Ozil anafaa kugura, manake Arsenal mwanzo inatafuta pesa, manake bajeti yao ni ya 40 million.
Naam.
Na wanamfuatilia mchezaji kama Zaha. Zaha, Crystal Palace imesema asking price ni £65 million. So the only way wanaweza wakatop up hii 40 million ni kuuza, na hawana assets mingi, hawawezi wakalipa in installments.
Ni kuuza. Ama hawezi lipa in installment. Kuna mmoja hapa anaitwa Pascal anasema kwamba timu ya Gor Mahia huenda ikatamba licha ya kwamba Tuisenga ametoka. Kuna Okirigiti Robi anasema kwamba anatufuatilia kutoka Nakuru. Nyeti anasema kwamba yuko katika maeneo ya Kasarani anatufuatilia, anauliza ya kwamba je, Hazard hata anaweza kuwa top scorer amshinde Lionel Messi?
Hazard sioni.
Naam. Huoni. Naam, kuna Bitutu Ven anasema kwamba yumo Nairobi anatufuatilia. Na endelea kutuma, sijaona kwamba watu wakipatiana prediction zao Chelsea na Barcelona, lakini bado tuko na dakika chache. Tuma, nitausoma ujumbe wako. Tuweze kumwangalia David De Gea. Amesema kwamba mmenipatia mkataba wa miaka 6 na timu ya Manchester United. Mimi nikisign deal mnanipatia ukapteni wa timu ya Manchester United. Do you think that David De Gea deserved to be Manchester United captain?
Yes, he does, kwa sababu for the past like 5 seasons tangu kuondoka kwa Alex Ferguson, David De Gea ameweza kuiweka Manchester ikawa top team.
Naam.
Ule msimu wa kwanza wa Louis van Gaal, yeye ndiye alirudisha Man United top 4, na Mourinho aliporudi, yeye ndiye alirudisha top 4 after slumbering back to number 6, their usual number 6.
Naam. Top 6, number 6. No.
So David De Gea is a top goalkeeper. In as much as msimu uliopita alikuwa ameslumber, form yake ilikuwa imerudi chini, but wanasema form is temporary and class is permanent.
You can't question the class but you can question the form.
Of course, of course.
Unaona kwamba mchezaji David De Gea kupatiwa unahodha huenda ika-affect timu ya Manchester United, sababu watu walikuwa wanatilia sana mchezaji Pogba kuweza kupatiwa unahodha.
Ita affect team ya Manchester United but in a positive way. Manake David De Gea ni kiongozi pale uwanjani na hata unavyoangalia anavyo control ile defense ya Manchester United inakukumbusha magolkipa wa haiba kubwa kama Edwin van der Sar, David Seaman, jamaa ambao walikuwa na presence pale nyuma.
Naam.
Manake timu ya Manchester United ukimtoa ule jamaa ukiweka goalkeeper mwingine pale, alafu na the kind of defense that Manchester United has ya the likes of Smalling na Phil Jones, then Manchester United will be itakuwa ni very average team.
Naam. Naam.
So De Gea yeye kupewa kuongezwa mkataba na hata labda kufanywa kama nahodha, hiyo inaonyesha kwamba ni wanamuamini na ni kiongozi na in fact in my opinion De Gea deserves that.
Naam. De Gea deserved that.
Yeah.
Naam, kaka Felix Nyandika, nakushukuru kwa kufika katika kipindi.
Asante.
Naam, mtazamaji ukumbuke kwamba tumekuwa tukiangazia matukio yote, tumeangazia Barry Otieno kuweza kuteuliwa afisa mtendaji wa FKF. Tumeangazia CHAN preparation ya timu ya Harambee Stars, umemwona Sebastian Migne. Tumeangazia Gor Mahia CAF, wameweza kuwekwa na timu kutoka Burundi. Tumeangazia timu ya Chelsea wakikutana na timu ya Barcelona leo hii kuanzia mwendo wa saa 8. Matokeo utapata papa hapa kuanzia kesho mwendo wa saa 1:30. Tumeweza kuangazia timu ya Chelsea kukosa wale washambuliaji hapo mbele, mchezaji Batshuayi, licha ya kwamba mchezaji Costa aliweza kuondoka timu ya Chelsea na anaweza rudi katika timu ya Chelsea, bado hawamhitaji. Tumeweza kuangalia mchezaji David De Gea kuweza kusema kwamba anataka kuwa captain wa timu ya Manchester United. Ni mengi ambayo tulikuwa tumekuandalia, lakini sababu ya muda itabidi nimesoma ujumbe mbili alafu tuweze kuondoka. Kuna Waweru anasema kwamba timu ya Chelsea huenda ikaifunga timu ya Barcelona mabao 3-0. Kuna mwingine hapa anaitwa Victor ambaye anasema kwamba huenda Barcelona ikainyuka Chelsea mabao 5. Frank Lampard tena anapoteza mechi yake ya pili. Au ni maoni yake. Mimi yangu nitakuletea hapo kesho wakati tunaleta matokeo ya timu ya Chelsea. Nimekuwa wako Kevin Nyariki na umekuwa ukitazama kipindi cha GBS Sports Morning Extra. Tuonane hapo kesho.